Kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ameposti video ambayo ikionyesha Diamond akiwa na watoto wake watatu, yani Tiffah, Nillan na Naseeb Junior. Tiffah na Nillan ni watoto wa Zari the Boss Lady, lakini Naseeb Junior ni mtoto wa Tanasha Donna. Sasa juzi kulikuwa na tuzo za Trace Awards ambazo zilikuwa zinafanyika nchini Rwanda. Kuna video ambayo ikionyesha Diamond akiwa na watoto wake wakielekea kwenye ukumbi wa usiku huo wa tuzo. Juma alichukua hiyo video na kuiposti kwenye akaunti yake na kuandika, watoto wa star ni mastaa kwa kweli, msininunie mimi, kazi yangu ni kuposti tu watoto wa bosi wangu. Diamond Platnumz kasema ana watoto watatu Kenya na mwenzie South. Sasa asira zenu mniondolee hapa. NJ anafanana na mimi macho sana, na emoji ya kukimbia. Comments za watu zilikuwa nyingi. Kuna watu ambao walikuwa upande wa Hamisa na kuna watu ambao walikuwa upande wa Juma. Watu ambao walikuwa upande wa Hamisa ni wale ambao walikuwa wanauliza, kwa sababu kabla ya Diamond kufika Rwanda kulikuwa na video ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Diamond akiwa kwenye private jet na familia yake, yani mama yake na watoto wake. Watu baada ya kuona vile walikuwa wanauliza mtoto wa Hamisa yuko wapi na vitu kama hivyo. Sasa Juma aliamua kuwajibu watu kupitia posti ambayo ameiposti na kuandika maneno hayo kwamba Diamond amesema ana watoto watatu tu. Comments zilikuwa nyingi, lakini mmoja kati ya watu ambao wamecomment ni Maimartha wa Jesse. Maimartha bwana alicomment na kuandika NJ too handsome na emoji ya kopa. Huyu anaitwa MC Lavie alicomment na kusema, mimi kama mwanamke niliyezaa najua maumivu ya Mobetto, cause napitia same situation. Tofauti mimi sikuchukua bwana wa mtu, lakini asikwambie mtu, haya mambo yanauma sana. Simpendi Hamisa lakini siwezi shangilia hizi drama. Huyo ni mmoja kati ya watu ambao wamecomment kwenye ile posti ambayo Juma aliposti. Huyo anaitwa Leti anasema huyo mwingine ni Ivan kabisa, ila Diamond damu yake kaitenga, anaenda kulea vya wenzie, sio mbaya, lakini damu yake pia inatakiwa ipende. Hizo pia ni comments ambazo zilikomentiwa kwenye posti ambayo Juma aliiposti. Kuna huyu mwingine anasema napenda swaga za NJ. Huyu anaitwa Sherry Daniel anasema napenda sana swaga za NJ. Huyu anaitwa Trace Misa anasema NJ is the sweetest ever na emoji ya kopa kopa. Na huyu anaitwa I am Chicharito anasema Nillan kama Romeo, ana muda kabisa na mtu. Huyu anaitwa Tina Tana aliandika na kusema Hamisa Mobetto, sisi kama timu yako tunasema hivi, tunaomba result ya hiyo DNA, na kama unajua mtoto baba yake mpelekee, hii aibu ni yako, ila unamtesa mtoto. Haya yote uliyataka wewe kwa tamaa ya umaarufu. Sasa sisi shangazi wake wa Insta hatutaki mtoto ajihisi upweke, tuonyeshe baba yake kama ulivyotupostia picha upo na Diamond kitandani. Hizo ni baadhi ya comments ambazo watu walikuwa wamecomment kwenye posti ambayo Juma alikuwa ameiposti. Kuna watu ambao walikuwa wanazungumzia huenda ni kweli mtoto sio wa Diamond na ndio maana ameachwa, na watu wengine walikuwa wanasema sio vizuri hata kama sio mtoto wake, lakini tayari watu walikuwa wanajua huyo mtoto ni wa Diamond, kwa nini amwache mtoto, atakuwa anajisikia vibaya na vitu kama hivyo. Wewe mtazamaji wa Manara TV unaweza kutuambia kwa upande wako unahisi mtoto ni wa Diamond au ni sio mtoto wake? Na je, kama sio mtoto wake, Hamisa aje kuelezea mbele za watu au toe ushahidi kwamba mtoto sio wangu, na ili watu yaweke sawa, kwa sababu kuna watu ambao wanamlaumu Diamond, lakini kuna watu pia wanamlaumu Hamisa. Sisi tunasubiri kuona itakuwaje. Mpaka kufika hapo sina la ziada. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV.